Timeless tulimeet, I think tulimeet na Timeless Citizen TV. I went for an interview. Sikuwa na like Ugathe. Mimi sikuwa na Alikuwa ananikatia.
Mbona?
Nilikuwa naona huyu mzee ana kiherehere mingi, anaongea mingi sana. Kwa nini alikuwa ananibo? Alafu you know my wife was a fan. So tuko home, akiweka tu Citizen, ndio huyo Timeless na kiherehere yake anarukaruka. He is a hype man.
Yeah. What up, mambo vipi? Karibu tena sana ndani ya Empire Group Production. Natumai mbuheri wa afya. Na leo tunawaletea mazungumzo ya kufana nami Jitabi Mwanakombo Suleiman, na nikisaidiwa na msaidizi wangu pale nyuma mkurugenzi King Trevor. Na leo na furaha tena sana kujumuika na yule mshindi wa Odi Bet Challenge Rapping. Aha. Aha.
Umevaa square ama tutaanguka?
Sijui tutaka vipi lakini tuko sawa. Director, tuko sawa. Mambo vipi?
Poa sana.
Ulifeelaje ambapo ulishinda ile challenge ya Odibet?
Yaani sasa mmeamua watu watasahau. Mmeamua.
Hatuwezi futilia mbali.
Sawa, ni sawa tu. Nilifeel poa, of course ukiwin, as a human being heart yako ina rejoice pia. And kuna, but me I think the most important thing ilikuwa the lessons zenye nililearn after kuwin ama hata before hiyo process tu yote, there was so much to learn. Na nashukuru God for hiyo.
Na ulilearn nini? Tuambie tu kitu moja ambacho ulilearn.
Nililearn ku trust in God. Cause hiyo challenge ilikuwa a secular platform. And considering I'm a gospel artist, nilifikiria there's no chance of me winning cause ile circle ambayo ina surround the entire thing, it's a secular world. So nilidhani siwezi win, but God akani prove wrong. Akani prove that ukitrust in God and do whatever it is that God amekuweka kwa hii earth kudo, uta succeed.
Since ilikuwa a secular platform, so nani alikupatia ile motisha ya wewe as a gospel artist kwenda pale?
Hakuna.
Ni wewe peke yako?
Ni mimi tu. Actually hiyo period ilikuwa tricky sana cause venye nilifika kwa semifinals, nili reach out kwa almost every gospel artist. Nikamwambia hii ni secular platform and if a gospel artist wins, itakuwa a big win for the entire industry. So nika reach out kwa most of the artists, nikamwambia mazee nisaidieni kupost cause hiyo round ya mwisho tulikuwa tuna need votes. Sema watu kunichorea. Oh, we cannot associate with secular platforms. We are too holy. Hatutaki kuchafua jina. By the way, wasi walichorea. So siwezi sema industry ilini support that, hapo nitakuwa nimedanganya, but the main thing ilikuwa inafanya mimi nifanye hiyo challenge hata ilikuwa passion, because I was a rapper long before. So nikasema since huyu rapper amedidimia kidogo, acha tumfufue na hii challenge. So it was for fun na nilikuwa najiexplore pia mimi mwenyewe, so nilikuwa my own motivation.
Wow, that's good. Na Ben C ni real name lako?
Benjamin Chadaka.
So Benjamin Ben C.
Chadaka. Yep.
C imesimamia Chadaka.
Wacha kuirudia. Unairudia sana. Unataka wasisahau. Wataanza kuniita Chadaka kwa streets. We. Ben C.
Ben C. Nataka unipe safari yako ya muziki.
Nilianza mziki in 2014. Ngoja, before hapo. Nilianza mziki nikiwa form 2. Ngoja, before hapo. Nilianza mziki nikiwa class 4.
What? Class 4. Class 4 mimi nilikuwa nacheza na tumao huku chini chini, ushaanza muziki.
Me and my big brother tulikuwa passionate sana about music. So tulikuwa tunachukua ngoma secular, tuna change words with the same melody, tunaifanyia inakuwa gospel. So venye nilifika form 2 ndio unajua hapo ndio unajidiscover. Kiherehere ni mingi sana hiyo time. So nikataka kujidiscover sana. So nikapata na wase tuko like minded pale shule. Tukaanza kujichocha, tukaanza kama dance crew. I can dance by the way.
So you are a dancer?
I was.
Not now.
Not now. There, back then. Back then nilikuwa dancer. Sasa nimezeeka, mifupa imeshikana.
Lakini mnaona uko kijana barubaru.
Mi ni kijana barubaru bado, si ati. But ilianza hivyo as a dancer, then tuka transition into tuka Tukaingia into music when the group ilianza kusambaratika. Tulianza tukiwa wasee 12, 12, 13 guys, but by the time tulikuwa namaliza form 2 tulikuwa wasee wanne. So we decided, instead of keeping on doing chenye tunafanya, let's focus on something else. Tukaingia into music sasa. That's when we did our first song in form 2. Nakumbuka after closing day tukaingia studio na wenzangu, tukarecord, tukarelease, ikaflop. But you know,
Ilikuwa inaitwa?
Tampakacha.
Ah! Is that a gospel?
Usiniulize. Tampakacha, tampakacha. Mkono kwenye hewa na utampakacha. Jesus huwa anakupenda na utampakacha. Mbele, hapo mbele sikumbuki, hapo mbele tampakacha. Sijui ilikuwa inamaanisha nini. But wacha ni believe that in the spirit of creativity tulikame up tu na so tukasonga tu nayo.
Mlijua inamaanisha nini?
Yeah.
And kuna hii ngoma yako ambayo ilitrend sana, ambayo hata mimi mwenyewe ilifanya nikakujua, ya Church Girl. Hiyo ngoma ulifanya nini? Like, how did you have to sit down hadi ukaiandika, ukacome up na lyrics, then ukaitoa?
The thing is, God ameni bless na studio inaitwa Lux Entertainment.
Wow.
So when I'm in studio, saa zenye sina job, because I'm a producer on the side. Saa zenye sina job, I just come up with stuff. Na saa zingine na come up na beat, then nikisha tengeneza beat naiweka online for sale. So zile beats zenye wasee hawachukui, zenye hazinunuliwi, ndio mi huchukua na create mziki yangu from there.
Wow.
And on this particular song nilikuwa na beat, nikaamua let me play around with it. So nikarecord an entire song as a demo nikiwa studio. Parts za dem za Charlie. So kulikuwa na specific artist I wanted to work with on this song. And I needed a female voice, ndio nikitumia huyu specific artist atajua part yangu inaanzia hapa, inaishi hapa, vitu kaa hizo. So I called in my wife.
Wow.
Nikamwambia msupare karibia re mama re.
Mama Re.
So aka come through, nikataka record parts za dem ndio sasa nitumie huyo msanii wetu. Venye nilirecord na akakama akarecord part yake and she killed it. Nika decide, si song ibaki tu hivi. Why should I look for another artist and there's already an artist in the studio has killed it?
Wait. Kwa hivyo unataka kumaanisha kwamba hiyo ngoma ambayo uliifanya ni mama mlifanya naye?
Yeah.
Hiyo sauti ni ya mama?
Yeah.
You joking?
I am very serious.
Oh, okay.
That's the mother of my kids, bana.
Wow.
Yeah. So venye alirecord ikabidi nime try kumconvince ibaki voice yake ibaki hapo. Because she's not into music, she's not into the spotlight. So it took a lot of convincing kumconvince na nidubaki kwa huu wimbo ndio to release. It took a lot more convincing kumconvince to record video because she's very shy. Very shy. So tukang'ang'ana na yeye mpaka akakubali, tukarecord video. But sasa time ya marketing akasema mimi siwezi kwenda kwa TV. Ati niende nianze kusema sijui my name is Glidays and I come from, oh. Wewe jipange na huko. So basically the song haikuwa meant kufika that far according to us, because after kurelease tulinyamazia. And you know most of these songs ukitaka ifanye poa, you go to the media, you introduce your song, you introduce yourself, wale wase wakujui wanaget kujua song so that the song grows. But for this particular song we didn't do anything. So tukaeka YouTube and we moved on. And ikasonga poa, and nakumbuka ilifika around 20-30,000 views. And tukasema hii imefika menopause. Haiwezi pita hapo. So we started focusing on other projects. But after hapo ndio sasa ikaingia TikTok. Sijui nani alieka. Ikaingia TikTok and it blew.
Yeah, sure.
Up until saa hii.
Hata sahi bado iko.
Yeah, mazee, tunashukuru God sana. But ilikuwa amazing sana cause nilianza kupata videos from China, from India, from South Africa, from UK. Wasa wanafanya challenge ya the song.
So can we do a little part of it?
Kama utanisaidia sawa.
Uko kwa chorus peke yake. Director, are you good? Haya.
Mimi nataka tuanzie kwa verse.
Utafanya nitoroke kwenye set.
Wacha nikuhurumie. Tutaimba pale unajua. Lakini sasa nakupea challenge.
Aya, asante. Aya.
Next time tukipatana tunaimba the entire song.
Sure bet.
Actually, because she doesn't go for shows, the church girl. Next time nikiwa na show, I will be calling you. You help me perform the song on stage.
Amen.
Sawa.
Sawa.
Mmesikia? Challenge kwake. Yeah.
So mi ndo naanza ama we ndo naanza?
Mi ndio naanza, mi ndio naanza.
Haya.
She's a church girl.
Oh, he's a bad boy.
She's a church girl.
No, he's a playboy.
Two. Huyu ni church girl huyu.
Naweza. So wajua nimesikia kwamba wewe ni producer na bado wewe ni artist.
Uko sawa. Yeah.
So how do you manage being a producer and how do you manage being an artist? Vitu viwili.
Kitu God amebless nayo ni nina very good team behind me. Most people wanaona tu Ben C, but there is a very, very, very big team behind Ben C. I have a manager, I have an assistant manager, I have a digital brand manager, I have a promoter, I have a DJ, I have a PA. Hao ndio watu main wenye wako kwa front line ya ku make sure that Ben C ana grow. So every person ana role yake. So you find that me, Ben C, as an artist, I don't do much. Kazi yangu ni kuingia studio, I record a song, and natumia manager anashughulikia story ya video, story ya promotion, story ya hizo vitu zote, team yote inashughulikia.
And kama ungepatiwa nafasi sasa hivi uchague between being a producer and an artist, lazima uchague kitu moja, ungechagua nini?
Ni ngumu, but artist.
Mbona artist?
I was an artist first before everything else ikakam. Actually, the reason niliturn out kuwa producer ni I was an artist, then nilikuwa naenda studio, I could not express myself perfectly. Na naingia na idea dancehall song, natoka hapo na hip hop. 'Cause sijui nitaambia producer nataka inaenda aje. So I went to learn music production specifically so that I can learn how to express myself nikiwa kwa studio. So that naweza enda nimwambie nataka snare yangu iende hivi, hi-hat yangu iende hivi, melody yangu iende hivi. But in the process nika realize I can actually create beats and record artists.
And unajua wanasema kwamba au ma artist wa gospel unapata kuna muda ambao unafika wanachana na mambo ya gospel, wanaingia mambo ya secular. A very good example tukisema Pozze, tukisema kina Bahati, waona. So for you unaweza taka kuchange your direction, uache na mambo ya gospel, sasa ungie mambo ya secular. Ukiona ya kwamba gospel haijipi, ungie kwenye secular sasa.
Gospel imekosa kujipa sana mara mob sana for me. And sijawahi kuwa na hiyo mentality ya hata ku shift in any way. I think purpose ya mtu iwekwa kwa heart yake a very long time before hata a hit. Na purpose ya maybe wenye walitoka haikuwa gospel, ilikuwa maybe fame, maybe money. And then you get to a certain level na feel nimefika mwisho wa gospel, I need to go further. So further for the world maybe inamaanisha kuomoka kido ama kuomoka in terms of kuhit. So una decide, ile kitu nilikuwa nataka kuachieve siwezi achieve nikiwa kwa gospel, so natoka. But for me, sole purpose yangu as an artist is to change people through music. Na ndio maana every other song utasikiza ya Ben C, there must be a very strong content behind the song. Mi huwa siingii studio kuimba ngoma ya watu kujibamba tu. Kujibamba is okay because it's music, you're supposed to enjoy it. But the sole purpose of me going to studio is so that when someone listens to my music, wataget kulearn kitu ama kugrow spiritually maybe, ama hata psychologically, maisha tu yetu venye tuna grow.
So pia we tuseme una preach through your songs, right?
Mi ni pastor, kasisi mwenyewe.
Toodles! Alafu niliona kwamba amefanya collab na Timeless Noel.
Oh, yeah.
How did you guys meet? You know, huh? Timeless Noel.
Timeless. Timeless, tumefanya sahi songs mbili. Song ya kwanza ilikuwa inaitwa Nare.
Nare, aha.
Timeless tulimit, I think tulimit na Timeless Citizen TV. I went for an interview. Sikuwa na like Ugathe. Mimi sikuwa na alikuwa ananikatia.
Mbona?
Nilikuwa naona huyu mzee ana kiherehere mingi, anaongea mingi sana. Kwa nini alikuwa ananibo? Alafu you know my wife was a fan. So tuko home, akiweka tu Citizen, ndio huyo Timeless na kiherehere yake anarukaruka. He is a hype man.
Yeah.
So job yake ina enquire kuwe active sana. So mi alikuwa ananikatia. Nilikuwa naona msee tu ana maringo tu huyu sasa, juu ni superstar. But when I went to Citizen TV, I saw something very different. I was performing the song on air. And then so unajua yeye ako off air, nyuma ya cameras. And he was singing my rada yake ni gani? Kumbe he is a fan of Ben C na mimi niko hapa nikihate. Nika decide Kumu approach after hapo, then tukaanza kuwa mabeshte and I realized ni mse different sana from what I thought, because ni mhumble, ni mse anakusikiza, is very friendly. So hiyo time ndio tukaanza kuwa mabeshte. So ndio ifike hii song ya Nare ya kwanza tulifanya naye, ili happen aje? Kuna msanii anaitwa XP alikam studio akaniambia, "Write for me a song inaenda hivi na hivi na hivi na hivi." So because I'm a songwriter also professionally. So akanipea hiyo job, nikaandika song, then nikarecord sketch kwa studio, nikamtumia. Akaniambia, "Hey, ni kali, wacha nikuje studio to vibe, tujienjoy, to have fun." So mi nikaenda, akakam studio, tuka vibe, tuka vibe, ana sing along to my voice, nini nini. Then tukarekod hiyo piece, nikaipost online Instagram. Timeless akacomment akaniambia, "Hii song ni kali, hii song ni kali sana." So the artist akaniapproach akaniambia, XP sasa akaniambia, "Timeless amelike hii song, unaonaje tumweke hapo ndani?" Nikamwambia, "Sasa hiyo ndio opportunity, approach him na umwambie that unaweza taka akuwe kwa song." Na aka decide ni hivyo. So nika call Timeless, nikamwambia, "Maze, cheki bro, huyu artist anataka kukuwa kwa song yake, ukiwapo I think itakuwa na more impact." He was very easy, akaniambia, "Ah, tupatane studio tu record tumalize." Tukarekodi hiyo song, ikatoka, mambo ikaendelea.
Na ni hivyo tu.
Ni hivyo tu. So hiyo ni hiyo ya kwanza. There's a brand new song yenye imetoka ya Bakokos, group inaitwa Bakokos ya watu watano. Then it's featuring me and Timeless.
Wow.
So hii Bakokos walikuwa wamerecord featuring me, tukaenda tukarecord video, tukamaliza, everything was ready, tunataka kurelease. And then Timeless akakam kunicheki studio. When he came to visit me, nikamwambia kuna watu hapa na wako under my mentorship na naweza taka sana, if it's possible, uingie kwa one of their songs. Nikamsikizisha ya kwanza, of which ilikuwa hiyo Defender yenye tumefanya nao. Akaniambia, "Hii ndio nataka kuingia, hata usinichezee ingine kwanza, niingize hapa." Na akaingia, already tulikuwa studio, akaingia kwa booth, akaanza kurecord Watoto wa Yesu we, na vibe ikagrow. Tukarudi field tena kushoot video for the second time afresh. Tukaingia, tukashoot, tukamaliza. Hata hiyo ndio siku alimeet Bakokos for the first time on the video shoot. Tuka release. The rest, as they say, in history.
Na hapo ndo tunasemanga God anakuja time yenye hata ujui.
True, my
Alafu sasa kuna hizi mikiki ambayo nasikia pale nje, watu wanasema kwamba being a gospel artist, wajua nywele yako lazima iwe very neat. Mavazi yako, mambo na rugged, ufai kuwa nayo. Vile unafaa kujipresent pale kwenye video yako pia ina matter. Lakini sasa wewe nikikutazama uko very different. Kwanza kwa nywele, alafu sasa wajua nini? Moja uko juu, zingine nyuma. Sasa is it true? Like, is it true? Lazima mavazi, the way you present yourself ni issue, ama bora tu utoe ngoma na iende, like bora tu umepreach through ngoma, hiyo ndio kitu ya muhimu kwako?
I think wase, hii ni misconception ina wasee wengi sana that as a church person ama as a church boy, juu mi ni church boy, lazima
Mbona kwanza umecheka?
because nimejita bad boy mahali, but okay, ni perception tu wasee wako nayo that as a gospel artist lazima ukuwe boring, lazima unyoe upara, lazima uvae suti. It's not the sharp shooter, nini nini, ukiongea unasema "Bwana asifiwe."
Sharpshooter.
That's not the case. Well, si wase tuko saved, tuna very lively life. Unaweza weka nywele, appearance oh, okay, acha hata niseme hii sikuwa nafaa kusema, but let me just say it. Kuna song nimefanya na Church Girl mpya inaitwa Maumbile and inaongea specifically about hii topic. And I think the best way ni let's wait for that song, itaku explain exactly.
We wait for it.
Yes. Mkiona na delay, niulizeni hapo online, Maumbile iko wapi?
Imefika wapi?
Yes.
And then wajua ukiwa mdogo, did your parents complain? Like kama uliwaambia sasa mi nataka kuingia katika career yangu ya uimbaji, wazazi wako walikataa wakasema, "Ah ah, artist hapana, tunataka uingie katika kuwa engineer, mwalimu"? Walikataa? Kuna mtoto ambaye alikupinga katika familia?
Sasa wacha nikuambie, if it were not for the support of my parents, singekuwa nimefika hapa.
What?
Yeah. Me, the minute nilimaliza high school Nakumbuka it was on a Thursday. I did my final paper on Thursday.
Wow, wajua mimi hata sikumbuki nilimaliza lini.
Mi nakumbuka na ni 20 years ago, man. So hiyo moment venye nilitoka tu hapo nikaingia home from school. My dad alinisimamisha tu hapo kwa mlango. Akaniambia, "Haya, umemaliza high school. It's time for you to figure out what you want to do with your life." Na nikamwambia, mi nisha figure out I want to do music. Akaniuliza, "Okay, what do you need to have to kuingia kwa hii field?" Nikamwambia I need kulearn kidogo music production. It was on a Thursday and on Monday nilikuwa enrolled in a music technology academy.
Wow, so big up to the family.
Sana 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 sana. Hata ndio nikuje kuwin Ordinare. I believe singepata support ya wazazi because my dad na mom ni ma retired pastors.
Okay, sitacheka lakini so aya sasa ngoja ngoja. Niulize.
We, sawa.
Ni juu ya wazazi ulianza kufanya gospel juu ni pastors ama ilikuwa your own will kutoka kwa heart, like mi nataka kufanya gospel?
Naweza sema influence yao ilinifanya nikaona light mapema na feel sana kama hawangekuwa pastors maybe singepata hiyo chance ya kuwa gospel artist, cause it is through che niliona kwa life zao zenye wamesevika ndio ilifanya nika decide let me enforce the gospel ministry kwa wase through che nililearn kwao. So naweza sema wana influence kwangu, yeah.
And the mama ako very comfortable with whatever you are doing. Like yeye hana shida yoyote. Like maybe tunaweza sema umeitwa kwenye show na umeenda na ni usiku na hamjaenda na yeye. Like does she complain ama she's just comfortable? Unajua artist wengi wanapitia shida, kwanza wanaume wanapitia shida ambapo wanapata binti ambaye she's so jealousy na she's so nimeacha.
Wewe ni wewe unajidescribe. Tunajua hii maneno.
Is she comfortable?
Kitambo ilikuwa issue because sometimes unaitwa Nakuru, then you have to go for a show for like 2 days or 3 days. Of course itakuwa issue for her because mapenzi ukuwa hivyo, mapenzi lazima ikuwe na wivu whether you like it or not. Kama God mwenyewe ako jealous, sisi ndio nani to avoid hiyo?
Ndio.
But I think with time ilikuwa easier cause alilearn that huyu jamaa wake hakuna place anaenda, cause hata pia there's a way you can venye una handle vitu as an artist kwa wife wako itampea assurance that she can trust you. So when trust ikishafika hiyo level, hana shida at all. Sometimes hata anaweza enda for a week but anajua huu msee ako sawa, cause ukibuild hiyo trust inakuwa easy sana. So for her it's not a problem.
Okay, so who is your mentor in gospel industry?
Hakuna, nilikuwa naye na akanidisappoint nikapoa.
Hebu rudia.
Nilikuwa na mentor wa gospel, msanii wa Kenya wa gospel, akachoma.
Akafanya nini? Mbona?
Ah.
Ni kutaf.
Wasanii ovyo. Ah, by the way, for real, I used to have a mentor. He was like the one person nilikuwa najua huu msee ako rooted kwa salvation. Na nika decide huu ndio msee nataka akuwe mentor wangu. And kila kitu alikuwa na do ilikuwa ina reflect kwangu. But then nikakuwa na encounter fulani na yeye. Then ika reveal, unajua wase u reveal their true character under pressure. So pressure ikakuja on his side because of maybe something I said. Aye. We, true colors zikatoka, nikaacha kuwa
Tunaweza mjua?
Eh.
Anaitwa nani?
Oh.
Anaitwa nani?
Nichome nisichome?
Choma.
Eh, nichome eh.
Choma eh.
Wacha niseme hivi. Wacha tusimseme for now.
Mbona director anakuangalia hivi? Ana huruma?
Anamjua. Ni best yake. Na anajua.
Kama beshta yake basi usimchome.
Wacha tusimchomee cause kuna wase wana look up to them. Cause huyu msanii ni mkali bado. You can't take that away from him. And kuna wasee wengi wanasikiza mziki zake na wana get blessed through the music. So the minute you start tarnishing their name, Ina reflect pia kwa mziki yao. Cause sahi hata mimi nikimsikiza niko like, msee yuko hypocritical kwa song zake cause he doesn't preach what he's singing. He doesn't do what he's singing. So wacha tumnyamazie tu for now, but anajijua na anajua aliblunder. Yeah.
So tusimchome.
Acha tuachane.
Tuachane naye.
Tumwachie God.
All right. It has been amazing with him here. It has just been fun with him here. Na umejua kila ambacho pia mimi nilikuwa na maswali mengi ambayo nilikuwa nataka kumuuliza, lakini sijui ama tutampata wakati mwingine. Si huko tu, huko tu.
Mimi nataka kukuinterview sasa.
Okay. Director, can he?
Nipe your mic. So
Yeah, one.
unajua, by the way, on the side I'm a TV host.
Ah, sasa ndio tunafanya sasa hivi.
So sasa mimi ndio nakuinterview.
Okay.
Unataka tuanze na Kizungu ama Kiswahili?
Chochote tu.
Eh. Aya, due to the equivalence of the turbulence of the circumstances surrounding you, what is your equilibrium?
Saseni.
We. We.
Uko poa?
Anaona tu star tu, anaona tu star tu.
Ukaambia nyota tu yani.
Sasa kama swali yangu ya kwanza na kushinda.
Swali la pili.
Aya, jina unaitwa nani?
Ah, inaitwa Jitabi Suleiman.
Jita who did what?
Jitabi Suleiman.
Spell your jina.
Jitabi Suleiman.
We, ID yako imeandikwaje? Wacha kutu confuse. Hizi tunajua kipindi ndiko kwa jini, kwa ID. ID imeandikwaje?
ID imeandikwa Jitabi Mwanakombo Suleiman.
Mwanakombo.
Aha.
Mombasa wapi?
Kwale Ukunda.
Kwale Ukunda. Watu wa Kwale mnamjua ama huu ni wa pale Kathonzweni?
Kathonzweni.
Watu wa Kathonzweni semeni ukweli. Si huyu ni jirani. Sawa. Uko single or taken?
I'm single.
Ah, watu wangu. Watu wangu. Unakumbuka nikiwaambia nilikuwa natafuta bibi wa pili? The search is officially over.
Tumekafunga.
Drops mic.
All right, it has been amazing and it has been fun with him here. And asante sana kwa muda wako. Najua you have a lot to do, but tunakushukuru sana kwa create time for us and it has been entertainment on my side. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe down there and don't forget to mtuachie some maoni, some comment down there. Till we meet next time, what up?
Ningekuwa God, ningefananisha sura na tabia, ndo kutoka far tunajua wale watiaji. Ningefanya scene iwe kama bia, ndo tupimbe dhambi zako tu na vile uko maji. Hey, yo, mambo vipi man, it's your boy BEN C. You can call me the true ninja. Maze, make sure you subscribe to this amazing YouTube channel inaitwa Empire Group Production. Make sure umesubscribe and all social media platform Empire Group Production. Tufuate pale tupige story mbili tatu, au sio? Brrra.